Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia leo, tunaendelea na tafsiri ya sura tukufu, Suratu Al-Kahf, na leo tutaangalia aya ya 22. Aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia mjadala ambao ulipita baina yao, kwa maana kwa watu wa mjini, kuhusiana na idadi ya watu wa pangoni, baada ya kuwa tayari wamekwisha washuhudia na suala la hawa vijana limebainika mbele yao, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha wafisha, na wao watu wa mjini wakabishana kwamba tujenge jengo juu ya sehemu hii waliokufa, lakini ikaonekana wale watu ambao ndio kauli zao zenye kutekelezeka, wao wakasema tutajenga sehemu ya kuabudia katika sehemu hii. Baada ya mjadala huo, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia namna walivyoanza kujadiliana kuhusiana na idadi yao, lakini pia akamwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliegemeze swala hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fayaqulu Allahu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, watasema hawa watu wa pangoni walikuwa watatu na wanne ni mbwa wao. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, na wengine watasema walikuwa watano na wasita ni mbwa wao. Rajman bilghaib, ni neno la kubahatisha, ni neno la kubahatisha, kwa maana haya yote wanayoyazungumza ni kubahatisha. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na watasema hawa watu wa pangoni walikuwa saba na wanane ni mbwa wao. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim, sema Muhammadi, waambie hivi, Mola wangu mlezi ndiye anayejua zaidi idadi yao, kwamba walikuwa wangapi. Ma ya'lamuhum illa qalilun, na hawajui hao isipokuwa ni wachache tu ndio wanaojua. Fala tumarim fihim illa miraan dhahira, usibishane nao kuhusiana na swala hilo isipokuwa uwe ni ule ubishano wa dhahiri, ule wa juu juu tu. Wala tastafti fihim minhum ahada, na wala usiulize chochote kuhusiana na hao, kuwauliza watu hao, usiwaulize kuhusiana na swala la watu wa pangoni, kuwauliza hao. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika aya hii tukufu kwamba watu watatofautiana. Sayakhtalifu nnasu fi iddati ashabil kahfi, watatofautiana watu kuhusiana na hesabu ya watu wa pangoni. Ayuha rasulul karim, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, ay faminan nasi, kuna baadhi ya watu ambao watasema inna iddatahum thalatha, ama hesabu yao ya hawa watu wa pangoni walikuwa ni watatu. Rabi'uhum kalbuhum, wanne ni mbwa wao. Wa minhum man yaqul, lakini wapo wengine ambao watakaosema innahum khamsa, walikuwa watano. Sadisuhum kalbuhum, na wasita ni mbwa wao. Ndugu yangu, huu ni mjadala ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliueleza kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani kabla mjadala huu haujatokea, anasema watatofautiana watu, watatofautiana kuhusiana na idadi ya watu wa pangoni, na ndio maana ametumia herufi ya sini, amesema sayaquluna. Sayaquluna inamaanisha tufidu tamfisi, yani kwa maana wakati wa baadaye watasema, yani haya maswali watakuja kuyatoa baadaye, wataulizana baadaye, lakini watakuja kusema kwamba idadi ya hawa watu walikuwa watatu. Baadaye watakuja kusema. Kuna watu ambao watakaosema walikuwa watu watatu na wanne mbwa wao. Tunakumbuka kwamba katika msafara huu hawa vijana waliambatana na mbwa wao, na mbwa hajatajwa sana, hajatajwa sana kwa sababu mbwa ameambatana na hawa watu. Mbwa alikuwa ni mbwa ambaye ni muallam, mbwa ambaye amefundishwa. Kwa hiyo hakutajwa sana, isipokuwa ameambatana na hawa watu, wakawa wanatajwa wao tu, kwa sababu mazingatio makubwa yanapatikana kwa hawa watu na sio kwa mbwa, na ndio maana akawa wanatajwa sana zaidi watu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watu watatu na wanne ni mbwa wao. Lakini kuna wengine wakasema hapana, walikuwa watano na wasita ni mbwa wao. Baada ya kauli hizi mbili, watatu, wanne mbwa wao, watano, wasita mbwa wao. Baada ya kauli hizi mbili, Allah akasema rajman bilghaib, rajman bilghaib, yani kwa maana ameyaleta maneno haya kwa ajili ya kuwajibu wale ambao waliosema idadi ya hawa watu wa pangoni walikuwa watatu na wanne ni mbwa wao, na kuwajibu pia wale waliosema idadi ya watu wa pangoni walikuwa watano na wasita ni mbwa wao. Allah akasema rajman bilghaibi, yani kwa maana hayo ni maneno ya kubahatisha, hayo ni maneno ya kubahatisha. Asili ya neno rajman bilghaibi, asili yake yani kwa maana yarmuna ramyan bilkhabari alghaibi anhum walladhi la ittilaa lahum ala haqiqatihi sha'nuhum fi dhalika sha'nun man yarmi bilhijarati allati la tusibu almarma almaqsud. Haya ndio makusudio aliposema rajman bilghaibi, yani kwa maana wao ni kama vile mtu ambaye anayerusha jiwe. Unarusha jiwe, jiwe ambalo huna uhakika kwamba kule unakorusha kule, je, itaenda kupiga kitu? Unabahatisha tu kwamba unarusha, kama ikipiga sawa, lisipopiga sawa, ni kubahatisha. Kwa hiyo namna anavyorusha yule mwenye kupiga kitu au anayerusha jiwe, hali ya kuwa hajui kama litapiga au halipigi, ndivyo mfano wa hawa walipozungumza kwamba walikuwa watatu, wanne mbwa wao, walikuwa watano, wasita mbwa wao. Maneno haya ni ya kubahatisha, hayana uhakika ndani yake. Lakini baada ya hapo akasema wayaquluna sab'atun, na watasema wengine walikuwa saba, wathaminuhum kalbuhum, na wanane ni mbwa wao. Alipoleta hii hakusema tena rajman bilghaibi, yani kuonyesha kwamba idadi hii ya saba na wanane ni mbwa wao ndio idadi ambayo ila sawabi, ndio ambayo inaelekea katika ukweli kwamba hawa watu wa pangoni idadi yao walikuwa saba na wanane ni mbwa wao. Lakini baada ya hapo Allah akasema qul, sema Muhammad, rabbi a'lamu biiddatihim, Mola wangu ndiye anayejua zaidi idadi yao. Ma ya'lamuhum illa qalilun, hawajui idadi yao isipokuwa wachache. Ibn Abbas anasema ana min alqalil, mimi pia ni miongoni mwa wale wachache. Yani katika wale wachache wanaojua idadi ya hao watu wa pangoni, mimi najua kwamba hao watu wa pangoni walikuwa saba na wanane ni mbwa wao. Ndugu yangu, aya hii tukufu imetuwekea wazi pamoja na kutubainishia mjadala ambao ulitokea baada ya hawa watu wa pangoni kufishwa, kwamba idadi yao walikuwa ni saba na wanane ni mbwa wao, japokuwa kuna wale ambao walisema walikuwa watatu, wanne ni mbwa wao, na kuna wale ambao walisema walikuwa watano na wasita ni mbwa wao. Tumeona kauli hizi mbili, za kwanza ni rajman bilghaib, ni kauli ambazo ni za kubahatisha, lakini kauli ambayo ni ya uhakika na wanazuoni wengi wameizungumzia ni kwamba idadi ya watu wa pangoni Walikuwa ni saba na wanane ni mbwa wao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale ambayo hatuyajui na atujalie tuweze kuyafanyia kazi, atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiache. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.